Bana, mchezo unamalizika hivyo hapa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Yanga anaondoka na ushindi wa bao 5-0, mabao ya Pacome Zouzoua, Clement Mzize pamoja na Mudathir Yahya Basi anayefanya Young Africans kumaliza mwaka wakiwa na nafasi nzuri kabisa, alama zao 39 kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya mchezo kumalizika, kocha mkuu wa Fountain Gate Mohamed Muya alikuwa na haya ya kutueleza tu mara baada ya kupoteza mchezo husika.
Matokeo.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, hakuna mtu amepata injury. Na naweza nikasema kwamba kwa swali lako, ugumu wa mechi unakuja kwa quality ya wachezaji. Uwekezaji wa Yanga ukiangalia na quality ya wachezaji walionao na mimi wa kwangu, basi unakuta makosa yanayofanyika kwa wachezaji wangu ni ile quality tu. Basi kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa quality yao, uwekezaji wao mzuri umeamua mechi ya leo.
Kocha, pengine wanajiuliza japo hii ni taaluma yako, umeona Mtenje Ramadhani Dumba kucheza nafasi ya fullback tofauti na ile nafasi yake ya kiungo wa ulinzi, pengine ulikuwa ni mpango wako mkakati ama kuna tatizo ambalo lilipelekea kucheza pengine?
Yeah. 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 Lipo tatizo na matatizo mengine, sio kila tatizo unaweza ukatoa nje. Wakati mwingine inaweza kawa unawapa wapinzani mbinu. Kwa hiyo problem ambazo tulikuwa tumeziona, alafu tukiangalia mpinzani wetu jinsi alivyo, tuliweka Mtenje pale kwa makusudi maalum. Lakini ni application ambayo imejaribu kutupa, hata tupobadilisha bado tukawa bado hatujakaa sawa. Nasema tu kwa kifupi, sina mengi sana ya kusema kwa siku ya leo. Tunatakiwa tukubali kwamba quality ya wachezaji ya wenzetu na sisi ni tofauti. Labda tuseme tumchukue kocha wa Yanga aje awe katika timu yangu hivi kwa mfano, alafu kwa wachezaji wale wale, alafu mimi nipewe timu ya Yanga, unaweza ukapata jibu kama sielezi vizuri kwenye quality, unaweza ukapata kitu hapo. Yeah.
Kocha, mchezo wa pili mfululizo amepoteza baada ya ule wa nyumbani, leo hii huu wa ugenini.
Yeah.
Nadhani shida iko wapi, lakini pia namna ambavyo anaanza kusahihisha makosa yake.
Ya mpira wa miguu watu wanapofungwa ni kwa sababu wamesababisha makosa. Kwa hiyo na leo pia wachezaji wamesababisha makosa, yako makosa ya kiidara na yako makosa ya binafsi. Tatizo ni hayo makosa yaliyotokea. Sisi kama walimu kila wakati kazi yetu kudumisha yale yaliyo bora, lakini pia vile vile kurekebisha makosa. Kwa hiyo kazi yetu haiishi, kila siku corrections zitaendelea, na kuna maingizo ya wachezaji wapya, kuna wengine bado hawajaingia mpaka sasa hivi ambao tulikuwa ndo first priority yetu katika usajili wetu ule wa mara ya kwanza kabisa, lakini hawajaingia. Pengine tungewapata hao wote leo yangekuwa mambo mengine.
Asante. Asante mwalimu.
Yeah.
4 games in 10 days, with this intensity, what we put in is just amazing. It's just amazing. And I have to give a lot of credit to my team. Just unbelievable character players that we have in our squad. I also would like to give a lot of credit to my entire staff, to my assistant guys, to the analyst guys, to the doctors, physios, sport directors, clubs, supporters, and of course to the fitness coach. What a job we do. It's just amazing. All the periodization, what we do, that the players can deliver such games like the last 4 games we played. It's not easy to beat any team in this league because they go on a low block. They try to hit us on counter-attack, so we have to press, we have to stay compact, we have to have a rest defense, and this is what we did. All the credit again goes to the players because they did an unbelievable great job. I also would like to congratulate to the opponent for a fair, tough game. Very difficult to play against these teams, but I think that we showed that we are on the right track. Yes, I like this kind of high intensity rock and roll style of play, to attack all the time. It takes a lot of fitness. We are not on the stage where I would like us to be, but we are on the right track, and I can only say Alhamdulillah.
But we see some new faces still during this squad, like Dennis Nkane, Sure Boy, I mean, what do you think about them for what they're doing today?
I'm here now for 5 weeks, actually 4 weeks now, 5, and they would not get game time if they would not show the real commitment at the training, and this is what they did.
They trained fantastic. They really showed that they would like to play. That's why if a chance is like this, I like to give everyone a chance that really try, really train well. Because if you don't want to run, if you don't want to train well, it's no place. This is clear. So they are doing a fantastic job. We have 22, 23 fantastic players. Everyone, I would like to be on the same fitness level, because that's why they are training now again. The players that did not play so much to get into the same fitness level. This is the periodization that I would like to do. And the season is long. We need 22, 23 fit players and not fit names.
Congratulations. New year, maybe it be nice to you for what you did. But can you expect some addition of new players according to what your team shown tonight?
I have 22, 23 fantastic players with a real character. What I saw, what the future will bring, we will see. I don't know.